Tamasha hili ni la kihistoria na linatoa fursa ya kuenzi na kuendeleza mila, desturi nzuri za jamii ya Wahaya kutoka ndani na nje ya mkoa, na hivyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tutoe pongezi za kipekee kwa viongozi wa mkoa wote wakiongozwa na mama yetu Mheshimiwa Hajat Fatma Mwassa, kwa pamoja na mwenyekiti wa tamasha hili ambaye ni mlezi, pamoja na mwenyekiti na katibu, kwa maandalizi mazuri ya kuwezesha kutukusanya sote tukiwa hapa na kuendelea kushuhudia yale yaliyo muhimu kutoka kwenye mkoa wetu: barabara, njia ya anga, lakini pia maji. Maeneo haya yote mwekezaji ana uwezo wa kuyatumia kufika Kagera na kuwekeza na kutafuta masoko. Kwenye barabara tunazo barabara nyingi tu. Barabara zetu kuu zile zimeimarika kutoka Nyakanazi, Biharamulo, Muleba, Bukoba mjini mpaka Kyaka, unaweza kwenda mpaka kule mpakani Mutukula, iko vizuri kwa lami. Na Kyaka kwenda Karagwe mjini iko tayari. Tulikuwa tunapata shida kutoka pale kwenda Kyerwa kwenda Benako, lakini wakandarasi wako kazini kwa ajili ya kuimarisha barabara hizo. Barabara kutoka Karagwe kwenda Benako, Karagwe kwenda Umurushaka kule Kyerwa na Umugakorongo Kigarama mpaka Murongo ni barabara ambazo zinafanywa kazi. Kuna Rwamishenye roundabout, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza pale mjini panaimarishwa na barabara zote zitakuwa za taa. Ni kuonyesha kwamba makao makuu ya mkoa nayo pia yanakwenda kukamilika. Lakini barabara kadhaa ambazo zinajengwa kwa sasa na madaraja makubwa kama vile Kakebe, Kietema, Kianyambasa, Kinoni, Kamishongo, tunajenga madaraja makubwa haya ambayo yalikuwa yanasumbua watu wetu. Usafirishaji, uwanja wa ndege mmesikia, Omukanjugati inajengwa. Mnisamehe, nitakuwa natamka tamka visivyo sivyo nikabadilisha umaana wa ndege, baki na majina yote ya kirugaruga, Omukanjugati. Nayo pia ni mkakati wa serikali na tayari maamuzi yameshafanywa.
Hili ni kongamano la furaha, lakini pia ni semina na workshop ya maendeleo ya mkoa wetu wa Kagera na eneo la Buhaya. Sasa imeonekana na inajulikana, na sina budi kutoa shukrani zangu kupitia kwenu viongozi, Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa, kwamba sisi mkoa wa Kagera tangu serikali ya awamu ya sita kwa kweli tunapiga hatua ambazo lazima mwambie Mama Samia kwamba tunazitambua na tumpigie makofi. Kwa hiyo tunapokutana hapa, kule kwetu sio kwamba mambo yamesimama. Kule kwetu mambo yanakwenda kasi, na ndio maana tumeletewa mlezi mwingine Mama Hajat Fatma kutusaidia. Lakini kwa umri wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, uniruhusu kusema kwamba mtoto asiyelia hawezi kupata maziwa. Kwa hiyo sisi hapa tukaona kwamba mkuu wetu ameanzisha kampeni inaitwa Ijuka Omuka. Ijuka wapi? Mulio mwabyulilevyo. Sasa ametufuata huku sisi tuliopotelea Dar es Salaam, inaitwa diaspora. Kagera oye! Buhaya oye! Hata na waheshimiwa wabunge wetu naamini kwamba wamekuja kwa wale walivyoweza, wote karibu wengi nimewaona hapa. Sisi kule kwetu na wengine, mimi ni mbunge mstaafu mheshimiwa, kama unavyojua, na huwa nasema kwamba haya mambo ambayo kama yana kidogo mushkeli, serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu ni sikivu, ili mradi sisi tuyaseme yale ambayo yanatutangaza. Sasa mimi leo sio msemaji wa mambo hayo. Msemaji wa mambo hayo ni Dr. Florence Rutetura. Huyu ni mchumi, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ametayarisha andiko ambalo liki kama mitambo haitatuangusha, maana naona skrini zimenyamaza, lakini teknolojia ya Mwafrika haijawahi kuwa rafiki kwake. Kwa hiyo mambo Inabidi Mheshimiwa mgeni rasmi tusamehe pamoja na jitihada zote, lakini naona sasa niamini kwamba watu wote wanasikia huko walio nyuma na wanaona kwa sababu skrini zimezimika. Lakini andiko lile litaweza kukusimulia yale ambayo unajua unayajua na ambayo lazima nikiri. Tumpigie makofi tena Mheshimiwa Hajat Fatma Halali, huyu mama tumpigie makofi tena, kwa sababu na kama nilivyosema, nimeona mambo mengi, nimeona viongozi wengi, lakini huyu kwa kweli tuna bahati na tunamshukuru sana Mama Samia na tunakushukuru wewe Waziri Mkuu kutuletea Hajati huyu, kutulea kama mama, kutupenda na kuhangaika. Huyu ameonekana kwenye korida za Dodoma akitafuta fedha kwa mkoa wa Kagera. Mpigie makofi jamani. Mimi nina vyanzo vyangu vya wanasema tumemwona anakatiza, yani mkuu wa mkoa yuko kule anakatiza kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Pamoja na hayo fedha hazitoshi. Lakini tamasha hili limefadhiliwa na sisi wenyewe kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kamati. Kwa nini limefadhiliwa lenyewe? Kwa sababu hii ni taasisi ambayo inalelewa sasa, imesajiliwa rasmi chini ya sheria za nchi. Sasa inakwenda kuweka concept ya sisi wana diaspora, lakini walio nyumbani kuijuka omuka. Kuijuka kugiraki? Kuijuka omuka. Mambo ni mengi, sasa Dr. Rutechura atasema, lakini cha msingi kutambua matatizo ya mkoa wetu kwamba uko mbali pembezoni mwa Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba tutavuta viwanda badala ya kwenda Kisarawe, hiyo nayo ni kujidanganya. Sisi nguvu yetu ni ziwa letu, nguvu yetu ni ardhi zetu, nguvu zetu ni mifugo yetu, kwa sababu viwanda tunavyoweza kuvivuta sisi ni vile ambavyo vimejikita katika rasilimali zetu. Hatuwezi kushindana na wale ambao wako karibu na bandari na kadhalika. Lakini hayo yote atayaainisha Dr. Rutechura. Mimi niseme kwamba baada ya hapa, Buhaya Festival ni taasisi. Taasisi hii imesajiliwa na taasisi hii inatafuta ninyi wadhamini wa tamasha hili kujiunga nayo. Haimbagui mtu yeyote, ili mradi unalipa nini kiingilio kwa kanuni zitakazowekwa. Unavyoona kila nini, naomba mtupigie makofi, maanake wote ni wafadhili hapa, sio? Na naomba niombe radhi, maanake wengine najua mmekaa mambo yalikuja yakawa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo meza zikakaa kama zilivyo, lakini yote ni heri, au sio? Kwa sababu mgeni rasmi amekuja, sherehe hii iendelee. Kwa hiyo hapa kitu ambacho tunaomba mgeni rasmi tufanyie, tunataka sisi taasisi hii iendelee. Taasisi haiendelei kama haina taratibu na kama haina mfuko wa maendeleo. Kwa hiyo tutaomba sana utakapokuja hapa na wewe tukusikie Mheshimiwa mgeni rasmi, unatuachaje?
Tamasha la Buhaya linawaleta pamoja Wanakagera waishio ndani na nje ya mkoa wa Kagera, likijumuisha makabila makuu ya Wahaya, Wanyaihangiro, Waziba, Wanyambo, Wahangaza, Wasubi na kadhalika. Lengo la tamasha hili ni kulinda na kutangaza utamaduni, mila na desturi za watu wa Kagera na kadhalika. Aidha, tunapofanya tamasha hili tunalenga pia kuutangaza mkoa na fursa zilizopo kwa lengo la kuwahimiza wazawa kuwekeza nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, faida nyingine muhimu ya tamasha hili ni kuwahimiza watoto wetu kuthamini, kuenzi na kuendeleza urithi wa hazina ya utamaduni wetu ambayo itaendelea kuwapatia utambulisho wao kama jamii na taifa kwa ujumla, kizazi hadi kizazi. Hadi sasa Buhaya inaendelea kukumbukwa katika historia ya Tanzania kama jamii yenye maadili, ushirikiano na ujasiri mkubwa uliojengwa na babu zetu. Mwaka huu kauli mbiu yetu ni urithi wetu, mustakabali wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naona fahari kubwa kuwa miongoni mwa wanajamii wanaothamini, kuenzi na kujivunia utamaduni wetu. Kwa hakika kupitia tamasha hili mkoa wetu umetangazwa vizuri sana katika vyombo mbalimbali vya habari na social media. Aidha, mila na desturi zetu za Wanabuhaya zimeenziwa na kutangazwa vema. Hongereni sana Wanabuhaya wenzangu. Buhaya oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema kwamba miongoni mwa malengo ya tamasha hili Ni pamoja na kuutangaza mkoa na fursa zake. Naomba sasa nitumie fursa hii adhimu kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo makubwa katika mkoa wetu katika kipindi kifupi cha miaka mitatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hicho kifupi Mheshimiwa Rais ametuletea fedha zaidi ya shilingi bilioni 20 kujenga kampasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mkoani Kagera. Ujenzi umeanza na unaendelea kwa kasi na tunatarajia mwaka 2025 chuo kitaanza kupokea wanafunzi. Aidha, Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi bilioni 40 kujenga, kupanua na kuboresha bandari zetu za Bukoba na Kemondo ili kupokea meli kubwa za abiria na mizigo ikiwemo meli yetu mpya ya MV Hapa Kazi Tu. Mheshimiwa Rais ametuletea pia shilingi bilioni 4.6 kujenga barabara ya njia 4 katikati ya mji wetu wa manispaa na ujenzi unaendelea. Aidha, ameongeza tena shilingi bilioni 4 kujenga kipande kingine kuanzia roundabout ya Rwamishenye mpaka itakapokuwa stendi kuu ya Kyakairabwa. Bukoba oye! Aidha, ujenzi wa barabara ya Bugene Burigichato kilomita 60 unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 92. Ujenzi wa barabara ya Murushaka Kyerwa kilomita 50 kwa gharama ya shilingi bilioni 94 umeanza na mkandarasi tayari amekabidhiwa saiti. Mheshimiwa, kwa kuwa kulikuwa kuna baki kipande kidogo cha kilomita 16, Mheshimiwa Rais ameridhia mkandarasi asainishwe kumalizia kilomita zote, na kwa hiyo sasa barabara hii itakuwa na urefu wa kilomita 66. Manake ni lami kutoka Omurushaka mpaka Karagwe. Ujenzi wa barabara ya Rusahunga Rusumo kilomita 92 wenye gharama ya shilingi bilioni 192 unaendelea kwa kasi kubwa. Aidha, ujenzi wa stendi ya mjini kati manispaa ya Bukoba umefikia asilimia 85. Mheshimiwa Rais ameshatoa tayari ahadi yake ya shilingi bilioni 1 na ujenzi unakaribia kukamilika. Aidha, Karagwe tuna mradi mkubwa wa maji wa miji 28, mradi wa Rwakajunju wenye thamani ya shilingi bilioni 64 unaendelea kwa kasi kubwa. Habari njema kubwa kuliko, kubwa kuliko. Mkoa wa Kagera umepata fedha za kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa uwanja mpya wa ndege. Kwa namna yoyote na kwa vyovyote itakavyokuwa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amedhamiria kwa dhati kutuachia uwanja mpya wa ndege wa Omukajongo.